Haleluya, wanawake jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninaamini kabisa wote kwa kusoma tu tangazo ambalo nimelituma, tumejisikia kuguswa, tumejipata matumaini, tumepata sehemu ya makimbilio. Na hii huduma ambayo mimi naifanya, huduma ya mji wa Bwana Sayuni, Yerusalemu mpya, ama kwa Kiingereza tunaita The Lord's City Zion Ministry, New Jerusalem. Kwa hiyo karibu sana mahali hapa, tunajifunza katika maeneo mawili makubwa ya maisha, yapo mengi. Tunajifunza kwanza eneo la mahusiano. Katika eneo la mahusiano tutaanza kabisa na mahusiano ya ndoa, na kama topic inavyosema, la msingi ni kung'oa na kukomesha kabisa michepuko kwenye ndoa. Na hayo ni mahusiano kati ya mume na mke, lakini yapo mahusiano ya msingi ambayo ni mahusiano ya kiroho kati ya Mungu na mwanadamu au Mungu na mwanamke. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza hayo, kwa sababu tunaanza sasa na msingi kabisa, ambao msingi wa maisha ya mwanadamu ni roho. Rohoni ndipo penye msingi wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaanza hapo, rohoni na moyoni. Tutagusa hayo maeneo mawili tunapokwenda kuanza mafundisho haya ya msingi. Kuna mafundisho ya sekondari, na hayo mafundisho ya sekondari ni mwanamke na mafanikio yake ya kiuchumi. Hayo ni form 1 mpaka form 4. Tuna mafundisho ya A level au sekondari ya juu, ambapo hapo tunajifunza jinsi ambavyo tunaweza kujenga saikolojia, na hapo tuna saikolojia au akili au ufahamu, na kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukafanya hivyo kwetu binafsi na kwa wenzi wetu wa ndoa. Tunakuja pia katika elimu ya juu kabisa ya chuo, hiyo tutakuja kuizungumzia wakati ambapo tumeshaingia hiyo elimu ya sekondari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda kuanza hapa mafunzo haya, na tunakwenda kuanza na somo la kwanza. Kwa hiyo kaa tayari, funga mkanda wako. Tunasema ndege inataka kupaa. Kwa hiyo jifunge mkanda vizuri, sikiliza maelekezo, fatisha unachoambiwa. Na kusikiliza kwako vizuri. Ukisikiliza mara ya kwanza, unaweza ukasikiliza mara ya pili, unaweza ukasikiliza mara ya tatu, ili uweze kupata picha vizuri zaidi. Barikiwe, karibu sana, tuendelee, tuingie darasani na kutakia mafanikio mema katika darasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini hamjambo, ni wazima. Tuendelee kama kuangalia hapo. Somo la kwanza, utakaso, utakaso. Mara nyingi kama tulivyosema hapo ni kwamba ni rahisi sana kuona makosa ya mtu mwingine. Naweza kusema hapa ni rahisi kuona makosa ya mume wako, lakini unajikuta kwamba makosa yako huyaoni na kuyahesabia na kuyashikia bango na vitu kama hivyo. Lakini katika Luka 6 Biblia inasema kuanzia mstari wa 41 na 42 pale, toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndipo utaona vema kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Kwa sababu sisi mara nyingi wanawake tunajihisi ya kwamba nataka nimsaidie mume wangu, nataka nimwelekeze hiki hapa anakosea hiki, nataka nimwelekeze hiki, nataka nifanye hivi na hivi na hivi ili aweze kwenda sawa sawa. Yaani ile hamu ya kumsaidia imewekwa na Mungu ndani yetu. Lakini sasa ili wewe kama mke, mwanamke, uweze kuwa msaidizi anayefaa, ni lazima ukae sawa na Mungu. Ni lazima Mungu akusafishe. Ni lazima Mungu akutakase. Tuchukulie mfano rahisi. Je, unaweza ukachukua chombo, kwa mfano ulipika ugali, kesho yake ukachukua ile ile sufuria bila kuiosha, ukaweka jikoni, ukaweka maji, ukaanza kusonga tena ugali mwingine kwenye ile sufuria chafu? Ni kwamba haiwezekani. Lazima utaisafisha vizuri, takate, ili uweze kuitumia. Na sisi kama binadamu ni vyombo kwa Mungu, na ili Mungu aweze kututumia kupitisha mapenzi yake na makusudi yake, ni lazima atutakase, ni lazima atusafishe, tuwe chombo safi, ili kwamba atakapopitisha ule msaada kwa kupitia wewe mwanamke, msaada ule hautachakachuliwa. Kwa sababu kama kwa mfano ukichukua chombo ambacho kilikuwa na maziwa ukasafisha tu labda ovyo ovyo, ukaacha uchafu wa maziwa, ukaweka maziwa mengine, yale maziwa yaliyowekwa yakikutana na yale mabaki ya maziwa ambayo yalikuwepo labda juzi au jana, ni lazima na yale maziwa yatafanya nini? Yataganda, hayatakuwa fresh tena, itakuwa ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni nini? Sisi kama binadamu tumeumbwa kwamba hatuna namna nyingine, ni lazima tutegemee nguvu za kiroho. Ni lazima. Kama mtu hatakuwa anamtegemea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, atategemea nguvu za shetani. Lakini ukisema kwa shetani haupo na kwa Mungu haupo, yani utakuwa wewe yani kama ndo kituo cha shetani za kukugaragaza ili akuchukue vizuri. Kwa hiyo hatuna namna, tulivyoumbwa na Mungu ni lazima tutegemee nguvu za kiroho, na kwa sababu juu ya hapo shetani yupo ambaye ni mwizi, muuaji na mharibifu, na anataka kukuvuta kwake, ni lazima ayapige mambo yako, ayaharibu, na atafute watu wakuja kukuambia, ngoja nikupeleke kwa mtaalamu, au ngoja nikupeleke kwenye maombi, au twende tukamtafute Mungu kwa ajili ya solution za changamoto za kwenye maisha. Na ukiangalia katika maisha ya binadamu, mwanamke anakuwa ni kama chochote kitakachotokea kibaya kinamwathiri sana mwanamke. Mtoto akipata matatizo, mwanamke anaathirika zaidi. Mume akipata matatizo, mwanamke anaathirika zaidi. Yaani ni kama we have double effects. Umeona? Kwa sababu mtoto akipata matatizo utaumia kwa niaba ya mtoto. Mume akipata matatizo utaumia kwa niaba ya mume. Na chochote kitakachoendelea kwenye maisha yako baada ya matatizo utaumia. Kwa hiyo kwa nini nasema utakaso ni jambo la msingi sana? Kwa sababu ili mimi na wewe tuweze kuwa msaidizi anayefaa, ni lazima Mungu atusafishe, atutakase, tuweze kufanya ile kazi ambayo ameiweka duniani mwanamke aifanye. Kwa sababu sio sisi tulibuni usaidizi, ni Mungu ndo alisema kwamba nitamtengenezea msaidizi wa kufanana naye anayemfaa. Kwa hiyo Mungu aliweka hiyo na ana jinsi ya kufanya mechanism au utaratibu ambao huyu mtu ataupitia, huyu mtu mwanamke ataupitia ili aweze kufanya zile kazi za usaidizi kwa mume au kwa mwanamume. Kwa hiyo jambo la msingi hapa Kwamba sisi tunapaswa tuwe chombo kitakatifu, chombo kisafi, chombo kinachofaa. Na mtu mwingine anaweza akasema, mimi tayari mtakatifu. Kutakaswa ni, nasema ni process, ni process. Sio kitu cha kusema kwamba ukisikiliza tu hii audio basi umeshatakasika. Ni kuna namna ambayo Mungu atakutakasa moyo wako kuondoa chachu za duniani, chachu za shetani, kazi za shetani ndani yako. Kuna mchakato ambao Mungu atakupitisha, na kwa kweli sio mchakato mwepesi kiasi, ni mchakato mzito, kwa sababu ukiangalia wana wa Israeli walivyotoka Misri, tunasema walivyotoka, kwa sasa hivi tunasema walivyookoka, wana wa Israeli walivyookoka, au sisi sasa walivyotoka Misri, au sisi sasa hivi tunasema sisi tunapookoka tunatoka duniani. Walipita jangwani, na kazi ya kupita jangwani sio kwamba Mungu aliwapitisha tu basi, ni kwamba alikuwa hataki chochote kinyonge, chochote kisichofaa kiingie Kanaani. Hataki chachu yoyote ya Misri iingie Kanaani. Kwa hiyo sasa kule jangwani shughuli ilikuwa ni hiyo, kuhakikisha kwamba huyu mwanadamu haingii na chembe yoyote ya Misri Kanaani. Umeona? Kwa hiyo kazi ya jangwani ilikuwa ni kufanya nini? Kuhakikisha kwamba Misri inatoka ndani ya mioyo ya hawa watu. Au sasa tunaweza kusema udunia unamtoka mtu ambaye ameokoka. Na kuna udunia ambao ni dhahiri, na uzinzi ni dhahiri, wizi, rushwa, kuua, zile, kuna vitu ambavyo viko dhahiri kwamba hichi ni cha dunia, lakini kuna vitu ambavyo haviko dhahiri, na hivyo vitu vinaonekana kama ni sahihi kwa mtu, inaonekana kama ni sahihi. Na hapo natoa ushuhuda wangu mimi, kwa sababu mimi nilikuwa na vitu ambavyo vinaonekana, nilikuwa naviona kama havina tatizo, ni sahihi, lakini ndio vitu ambavyo vilifanyika mlango wa shetani kuja kunitesa, kunikandamiza mimi na kuja kuvuruga ndoa yangu na kuhatarisha mwendelezo wa ndoa yangu. Na ni kwa sababu ya vitu ambavyo nilitoka navyo duniani, ni chachu zilizobaki ambazo kwa kuto kujua kwangu nilizibakiza. Tena nikiwa na, tena nakumbuka kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia hiki kitu ni vipi? Mimi nasema mbona hiki hakina shida, as long as kinatumika katika mazingira sahihi hakina shida. Lakini hicho ndo kilifanyika mlango wa shetani kunikandamiza, kunikandamiza na kuniambia ya kwamba haiwezekani, lazima nitende dhambi. Na alitumia hicho kwa sababu kilikuwa ndani yangu. Kuna kitu Daudi alisema katika Zaburi ya kwamba nisiwe na dhambi iliyo kuu, dhambi kubwa. Na kwenye Biblia tunaambiwa katika Agano Jipya Yesu alisema ipo amri kuu, nayo ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote kwanza, kwa sababu moyo ndio chemchemi ya maisha yako. Unaona? Kwa hiyo na ukiangalia kazi ya kutakaswa ni kutakasa moyo. Na anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa maana kwamba Mungu ajae pale kwenye moyo wako peke yake, kusiwe na kitu kingine ambacho kitakaa pale kwenye moyo wako.
Ambacho kitachukua nafasi, wakati mwingine ndio kinachukua nafasi hata ya Mungu. Yaani kama Mungu amepewa chumba cha kwanza, sijui nani kapewa chumba cha pili, sijui kitu gani kimepewa chumba cha tatu. Yaani Mungu naye sio mtawala wa nyumba nzima. Kwa hiyo atalinda tu kile chumba alichopewa. Kwingine huko shetani akiingia akaanza kufanya fujo, basi inakuwa hajakabidhiwa mamlaka. Kwa hiyo kumpenda Mungu kwa moyo wote, hilo ni jambo la msingi sana. Na hapa tunapoenda kwenye utakaso ni kwamba tunamwomba pia Mungu awashikilie waume zetu, awashikilie waume zetu kwa kipindi hichi. Na unapokuwa unamwomba Mungu kwamba Mungu, ninaomba kama ulivyosema kwenye neno lako ya kwamba nikupende kwa moyo wangu wote, kwa sababu moyo ndio chanzo, moyo ndio source. Moyo ukikaa vibaya, chochote kile kinachoendelea kinakuwa kimechakachuka, kwa sababu moyo ndo kama chombo ambacho kinabeba maisha. Excuse me. Kwa hiyo mtu wa Mungu, utakaso ni lazima. Na sasa hivi tunapoendelea kujishughulikia wenyewe na Mungu, tukimruhusu Mungu afanye kazi katika maisha yetu, atutakase na kutusafisha. Najua wengi utaanza kusema unaona, lakini na huyo mwanaume amechangia. Wewe usihangaike kwa sasa hivi na kutafuta namna ya kutafuta. Hatukatai kwamba ndoa inapovunjika, hata ndoa ya Adam na Hawa, ndoa inapoharibika inakuwa imechangiwa na watu wawili. Hawa alichuma tunda akala, akaja akamshawishi Adam naye akala. Walifanya wote wawili, makosa yalikuwa ni wote wawili. Kwa hiyo wote walichangia kuiharibu ndoa. Hakuna cha kusema kwamba labda ni mume wangu tu ndo anasababisha ndoa ivunjike. Hamna kitu kama hicho. Ni wawili wote mmechangia, kwa sababu kama wewe ungekuwa uko vizuri na Mungu, hiyo ndoa isingepata shida, kwa sababu Mungu angekuonyesha, Mungu angekuambia fanya hivi, Mungu angekuambia fanya hivi ili mambo haya yasitokee. Lakini kwa sababu wote mlikuwa mko vibaya na Mungu, hamko vizuri, ndio maana yakatokea. Biblia inasema Mungu akaangalia, akatafuta mtu wa kusimama kwenye nafasi, akakosa. Basi uharibifu kaingia, mambo yakaharibika, na shetani akafanya kazi zake za kuchinja, kuua, kuiba, kuharibu na kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii hatua ni hatua ambayo huwezi ukaendelea mbele kama hujavuka hii hatua. Je, kuna nini katika moyo wako ambacho Mungu anataka kiondolewe au kiondoke, cha duniani ama cha Misri? Na utakuta mara nyingi ni vitu ambavyo unaona kama vinakusaidia, unaona kama havina tatizo, lakini kumbe ni kama Biblia inavyosema, kuna njia inayoonekana sahihi machoni pa mtu, lakini hiyo ndiyo njia kumbe inayompeleka mautini. Kwa hiyo unakuta mauti zinaingia kwenye ndoa, ndoa inaanza kufa, mahusiano yanaanza kufa, kwa sababu shetani amepewa nafasi na ametumia kile ambacho tayari alikipanda kwa mtu katika wanandoa wakati wako duniani wakiwa Misri hawajaokoka, na kimekuwa ni ngome. Na sisi kwa sababu tunaona kwamba kuna kitu ambacho unakiona kama kinakusaidia, kama ni kizuri, lakini kumbe ndo hicho hicho Shetani anakitumia kuvuruga ndoa yako na kuvuruga maisha yako na kusambaratisha familia. Kwa hiyo somo letu la kwanza linazungumzia kuhusu utakaso. Mwanamke kuwa chombo kisafi, mwanamke kuwa chombo ambacho Mungu atakitumia kuleta uhai kwenye ndoa, kwenye familia. Nakumbuka Mungu wakati wa either Elisha au Elia, kulikuwa na mji ambao walienda kukaa manabii, lakini maji, chemchemi au maji ya ile sehemu yalikuwa ukimwagilia kwenye mimea, mimea inazaa mapooza. Kwa hiyo ilibidi Elia, either Elia au Elisha, aende pale kwenye chemchemi akamwage chumvi ili kuyaponya yale maji kwenye chombo kipya, na maji yakapona na uhai ukarudi kwenye ule mji. Kwa hiyo mwanamke ni chemichemi, na Mungu anataka kukufanya wewe kama mwanamke kuwa chombo kipya, chombo kisafi, chombo kinachofaa kubeba uponyaji wa dunia, kubeba familia yako kurudi katika bustani ile ya Eden kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nakutia moyo, kila tutakapokuwa tukifanya somo, tutakuwa na maombi ya kuomba neno. Bibi Yesu anasema ukiomba neno lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, neno lolote. Mara nyingi watu tumekuwa na maombi ambayo hayana neno. Kwa hiyo unaweza ukaomba neno ambalo hata mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakupa andiko lingine ambalo linaweza kufaa wewe, lakini la msingi ni kwamba Mungu, ninataka mimi kama mwanamke unitakase, ninataka mimi kama mwanamke nifanyike kuwa chombo kipya kisafi kinachofaa kuleta ladha duniani, kuleta uhai duniani, au kinachofaa kuingiza familia na kuipeleka katika Kanaani. Kinachofaa niwe baraka, niwe chemchemi ya uzima, niwe chemchemi iliyopona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutamwomba Mungu kwamba mimi na wewe kama mwanamke, Mungu atusaidie, Bwana Yesu atusaidie tuweze kumpenda Mungu kwa moyo wote, maana kinyume cha hivyo ni kumpenda Mungu si kwa moyo wote. Ina maana unaweza kuwa unampenda kwa nusu, kwa robo, kwa 99%, kwa 80%, lakini kuna asilimia umebakisha kwa ajili ya vitu vingine. Kwa hiyo muombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, kwa imani ninaomba unisaidie, unifundishe, unishauri, unitie nguvu, uniwezeshe nikupende wewe Bwana Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa moyo wangu wote, na nimpende jirani yangu kama nafsi yangu. Katika jina la Yesu nimeomba neno hili na ninaamini utalitimiza katika maisha yangu. Amen. Na utashangaa hata Biblia inavyosema jirani. Jirani wa kwanza wa mke ni mume. Na kweli ni inasikitisha kwamba sisi wanawake au wake wengi na walaani waume zetu, tunawatakia mabaya, yani tuna uchungu nao na tuna hasira nao kwa sababu ya yale ambayo shetani ameyasababisha kwenye ndoa zetu.
Basi kama utakuwa na swali, kama utakuwa unahitaji maelezo zaidi, kama utakuwa na chochote unataka kujifunza zaidi kwa habari ya utakaso, kwa sababu katika utakaso ndio tunatoa kwanza boriti, kwa sababu kama hujatoa boriti utawezaje kumsaidia mumeo kutoa kibanzi? Utakuwa huoni vizuri. Hata watoto utawasaidiaje kama msaidizi kwenye familia? Kwa hiyo tunapokuwa sasa tumetolewa ile boriti, ndo utakaso. Sasa tunaona vyema, yani unaona clearly vizuri sasa. Okay, hapa ni na hata unapokuwa ukifanya unafanya chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu akutie nguvu. Karibu sana, tuende kazi. Kama hakuna swali, tutaendelea na somo lingine. Karibu sana.